Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora na kiongozi aliyenipatia daraja la uaskofu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino, balozi wa Baba Mtakatifu nchini, Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afrika Mashariki, Wakili Stefano Byabato na mbunge wa Bukoba mjini, Washamu mababa askofu wakuu, Washamu mababa askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mama Hajat Fatima Abubakari Mwasa, wakuu wa wilaya na wabunge, waheshimiwa wageni wetu kutoka nchi mbalimbali waliojumuika nasi katika maadhimisho haya ya kuniweka wakfu wa kiaskofu, waheshimiwa mamonsinyori, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa ya kike na ya kiume, waheshimiwa mapadre kutoka jimboni hapa, kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na ya nje, na kwa namna ya pekee wakurugenzi wa mashirika ya kipapa wa majimbo mbalimbali na wa kutoka mataifa ya nchi mbalimbali waliojumuika nasi katika maadhimisho haya, watawa wa kike na wa kiume, wa seminari, waamini wote, kwa namna ya pekee watoto wa Utoto Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Maneno nilionayo ni maneno ya shukurani. Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa Mungu aliyeniumba na akanifanya niwe Mkristo Mkatoliki, baadaye akanifanya niwe padre, na leo amenifanya niwe askofu wa tano mzawa wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Ninashukuru Mungu kwa matendo makuu yake kwangu, kama tulivyoandika sehemu fulani, jambo hili ni neema ya Mungu kweli. Natoa shukurani kwa Baba Mtakatifu Francisco kwa kupitia mchakato uliofanywa na Dikasteri ya Uinjilishaji ameniteua na sasa nimekuwa askofu wa jimbo letu la Bukoba. Ninatoa asante kwa balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Angelo Accattino ambaye ameendesha mchakato huu na ambao umenifanya nikawa askofu wa jimbo letu. Ninatoa maneno ya shukurani kwa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa na maaskofu wasaidizi wake wawili, Mhashamu Baba Askofu Method Kilaini na Askofu Almachius Rweyongeza ambao wameongoza madhehebu ya kuniweka wakfu. Asanteni sana. Ninashukuru mababa askofu wakuu na mababa askofu ambao mmenilea kama mmojawapo wa watendaji katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na sasa mmekuja mkaniwekea wakfu ambapo mmeniingiza katika urika wetu. Ninatoa shukrani na pia natoa shukrani hizo kwa zawadi zenu mlizonipatia. Ninachukua nafasi hii pia kumshukuru mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kukubali kumwakilisha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kukubali kumwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninashukuru Rais ambaye alipokea mwaliko wetu na kukutuma wewe umwakilishe. Ninatoa asante kwa maneno yake na yako ya kunitia moyo, matashi mema na zawadi ulizozitoa kwa niaba yake na zawadi wewe mwenyewe ulizozitoa na wawakilishi wa vyombo mbalimbali vya serikali. Ninashukuru kwa mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Hajat Fatma Abubakari Mwasa na viongozi wote wa serikali Wakuu wa wilaya, wabunge na viongozi wa vyama vya siasa mliofika kwenye maadhimisho haya. Ninatoa shukrani kwa ushirikiano ambao mmekuwa nao na uongozi wetu wa jimbo na kamati mbalimbali katika maandalizi ya maadhimisho na sherehe hizi. Ninaomba nitoe shukrani za pekee kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimehakikisha sherehe hizi zinafanyika kwa amani. Mpaka sasa hivi hatujasikia shari yoyote. Ninatoa shukrani kwa Mhashamu Baba Askofu Desiderius Rwoma, askofu wa jimbo letu la Bukoba, ambaye alianzisha mchakato wa kumpata askofu mpya wa jimbo la Bukoba, ambapo kwa kupitia mchakato huo mimi nimepatikana kama askofu mpya wa jimbo la Bukoba. Ninashukuru kwa kunitia moyo kwa upendo, malezi, ushauri wako wa busara wa kila wakati. Ninachukua nafasi hii pia kumshukuru sana Baba Askofu Method Kilaini ambaye amekuwa msimamizi wa kitume wa jimbo letu kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 4 na msaidizi wake Padre Samuel Mchunguzi, ambao kwa busara, juhudi, hekima na maongozi ya Mungu wameongoza jimbo letu tangu pale Askofu Rwoma alipostaafu mpaka leo ninapokabidhiwa uongozi wa jimbo letu. Ninawashukuru sana kwa juhudi mlizoweka mkishirikiana pamoja na waamini wote kuandaa maadhimisho ya kuniweka wakfu na sherehe kubwa hii ambayo imefana. Asante na Mwenyezi Mungu awajaze baraka. Kama ulivyosema kwamba unanikabidhi jimbo Mhashamu Baba Askofu Method Kilaini, jimbo ambalo ni hai, ambalo naliona waamini, mapadre, na mimi ninaahidi kwamba nitashirikiana nao mapadre kuendeleza pale mlipoachia. Ninashukuru viongozi wa dini mbalimbali na madhehebu ya Kikristo kwa kufika kwenu katika maadhimisho haya na kuniombea. Ninashukuru pia kwa yote ambayo mmeyafanya. Ninatoa asante kwa walimu wangu tangu shule ya msingi mpaka kumaliza masomo ya upadre na wale ambao mmenisaidia katika utume wa upadre. Baadhi yao ni maaskofu ambao mko hapa. Asante mababa kwa kuniunda. At this juncture, I take this opportunity to express my sincere thanks to Monsignor Francis, who comes from Czech Republic. He was our vice rector in Collegio Nepomuceno in Rome. Thanks for joining us from very far in order to witness this singular event of my episcopal consecration. And I heartily thank you for that. I also thank the National Director of Pontifical Mission Societies from different countries who have joined us in this celebration, which you have given us today. Ninatoa asante kwa mamonsinyori, viongozi wa mashirika ya watawa wa kike na wa kiume waliotoka katika nchi mbalimbali wakafika hapa kwa wingi ili kuniombea katika ibada ya misa takatifu. Pia ninashukuru kwa zawadi zenu. Ninaomba pia kutoa shukrani kwa mapadre na watawa wa kike na wa kiume wa jimbo letu waliotoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa kufika kwa wingi na kuniombea. Ninashukuru kwa majitoleo na michango yenu mbalimbali ambayo imefanikisha maadhimisho na sherehe hizi. Ninaomba Mwenyezi Mungu awalipe kwa ukarimu wenu huo. Ninatoa shukrani kwa wakurugenzi wa mashirika ya kipapa wa majimbo na wa nchi mbalimbali kama nilivyokwisha wataja kwa michango yenu Katika majiundo yangu ambayo yamefanya nionekane kuwa ninafaa kuongoza jimbo. Ninawashukuru pia kwa zawadi zenu. Ninasema asante kwa ndugu, jamaa, wanadarasa wangu wa ngazi zote, marafiki, wafadhili, wafanyakazi wenzangu katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na wa mashirika ya kipapa, na ambao mmetoa mchango mkubwa wa sala, kunitia moyo na misaada mbalimbali ya kunisaidia kama padre. Ninaendelea kuwaomba sala kwa utume mpya wa waskofu ambao nimeuanza leo. Ninawashukuru sana waamini wa jimbo letu la Bukoba walio ndani na ambao wanaitwa diaspora, watoto wa Utoto Mtakatifu kwa wimbo wao mzuri, kamati mbalimbali zilizoshiriki katika maandalizi, waseminari wote walioshiriki katika maandalizi na nyimbo mbalimbali, na watu wote wenye mapenzi mema kwa majitoleo na sadaka zao waliochangia ili kufanikisha maadhimisho ya sherehe. Na shukuru tena zawadi ambayo imetolewa kwangu na jimbo. Nasema asante tena, nasema asante sana. Ninaomba nitoe shukrani kwa vyombo vya habari vya media mbalimbali ambavyo vimesaidia kuhabarisha watu tangu nilipoteuliwa mpaka siku ya leo nilipowekewa wakfu. Asante sana, na nawaona wengi sasa hivi mmesimama mbele yetu. Ninashukuru kwa taasisi zote za jimbo, hospitali, vituo vya afya, seminari zote na shule zote kwa michango na majitoleo mbalimbali yaliyofanya maadhimisho haya yafane hivi. Aidha, ninatoa shukrani kwa kwaya zote zilizoshiriki katika maadhimisho haya ili kuweza kuwafanya waamini wote washiriki kufurahia liturujia. Kwa mapadre wote, watawa wote wa kike na wa kiume na waamini wote, ninawaalika tushirikiane kuendeleza jimbo letu kama nilivyokwisha sema pale watangulizi wetu walipoachia, wamefanya kazi nzuri iliyotukuka. Ninawaomba tuunganishe vipaji vyetu, tuliendeleze jimbo letu kiroho, kiuchungaji na kiuchumi. Maana wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Waomba tuunganishe hivyo vipawa vyetu au talanta zetu na tuunganike na kauli mbiu ambayo nimefafanua sehemu nyingi. Sasa sitaki kuwachelewesha watu kurudia kitu ambacho wameshasikia mara nyingi. Kwa hiyo nawaomba tuunganike kuitekeleza kauli hiyo mbiu ya sala, uaminifu na upendo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Nawaomba watumishi mlete fimbo ya Baba Askofu, na nitakuomba uketi ukiwa umeshika fimbo yako ili vyombo vya habari waweze kupata picha muhimu ambayo walitamani waipate.